Mimi natoka. Lakini hiyo tabia yako mbaya, tumbo tumbo wako sitapenda kuona tena.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Wewe utikia mzuri sana yani. Sawa, nimekuelewa. Nikitoka tu umefanya.
Sawa, lakini hili tumbo hili ndo linanipelekeshaga.
Kwamba sababu na tumbo, si ndio? Kiangalia. Sawa basi, baki salama.
Ah, sawa.
TikTok. TikTok.
Shoga, nimetoka huko. Nataka unipe umbea kidogo maana hatujaonana siku nyingi.
Shoga yangu mimi naombea gani mimi saizi hapa nimechoka.
Kwa hiyo nataka kuniambia siku zote hizi tulikuwa hatujaonana huna umbea? Hebu niambie kwanza.
Shoga yangu, maisha magumu sasa hivi yakuka tufuatilie umbea tu.
Mambo ya life hayo jamani. Tap tap screen guys. Hello, nimerudi tena online Soso TZ. Usisahau kunifollow. Jamani Mareru, karibu sana, welcome. Msisahau kunifollow. Juma Sada. Wow, jamani. Msisahau kunifollow mkifika 1K na anza kukatika miuno, mambo ya vibuno sina baya. Wewe tap tap screen guys, tap tap screen. Marafiki zangu msiniangushe.
We, kumekucha. Huyu sio Soso. Karudi tena TikTok tena, yupo live leo.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwanamke mzima na wewe umekaa hapo. Yaani vocha ajero inakushinda shoga yangu. TikTok habari ya mjini shoga yangu sasa hivi eh. Hebu we.
Shoga yangu, pesa ndo ngumu, hakuna pesa haya. Nitaipata wapi?
Yaani huyu Queen mdada nampenda. Hebu muone. Yaani TikTok nzima anaitikisa. Mimi nataka niwe kama huyu. Sioni sisikii shoga.
Kumbe wewe ajabu eh?
Waajabu wa nini sasa jamani?
Hasa wewe unachompendea kitu gani?
We Queen sasa. Sasa wewe humuoni huyu? Hebu muangalie dada ana mashauzi, dada anakatika. Yaani anakatika na tumbo lake. TikTok ya habari ya mjini sasa hivi wewe kaa tu hapo.
Yaani wewe muone kama kituko wewe.
Yaani wewe Queen kituko kwako wewe tu, lakini kwangu mie hapa sioni sisikii ninavyompenda huyu dada, na mimi ndoto yangu nataka niwe vile vile.
Yaani wewe umeona kabisa huyo mke wa mtu tena na mtumbo huo, haya kwenda kukatika katika viuno vinahusu kweli? Hivyo TikTok ya dunia nzima na kuangalia namna hiyo. Alafu unampendea nini wewe?
Shoga, roho kupenda. Kama kumpenda nimempenda mie, si lazima umpende wewe. Kwa hiyo usimfuatilie maisha yake, kila mtu afuatilie maisha yake.
Aka mimi hata sina muda wa kumfuatilia maisha yake, ila mimi ananichefua hivyo vituko vyake tu alivyovifanya.
Kwa hiyo tunafurahi, yani hapa ananikosha roho yangu.
Nyinyi nyote jamii moja tu kumbe.
Yani mdada wewe. Haya, wale wale.
Sina baya. Wewe tap tap screen guys, tap tap screen. Marafiki zangu msiniangushe.
Oya. Yaani Majalo hapo hana mke. Yaani kenda kuoa mke TikTok.
Baba, hayo maono umeyaona kwanza? Hapa chini karogwa tena. Hapa bwana hapa. Umeona kwanza? Kadamshi. Tena huyu sasa hivi akata mauno hapa. Kwa huku kuendea huku.
We.
Ana vibe kama lote.
Hebu tuone hayo mauno kwanza.
Mdudu ashawasha huyo.
Kwa ninavyomjua mimi mchizi TikTok huyu. Sasa hivi 1K.
Hebu baba ingia huko, ingia huko, ingia huko. Kila mmoja na simu yake. Tulia kwa simu yako. Niangalie mke wa mtu. Du.
Ehe, imekuwa uzuri. Njoo mbio Majalo, njoo mbio. Njoo, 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 njoo. Ona kitu hicho.
Soso. Usimkataza huyu. Mshenzi kweli kumbe.
Eti kamkataza. Yule asa chizi yule. Sasa wewe mwanamke TikTok unamkataza? Acha tujifaidie kwanza.
Nipe baba simu yako, unayo bando unalo.
Takufa huku anajiona. Mwanamke wenyewe mchizi karoga tena. Hicho kiuno anacho. Oya. Kiuno anacho. Huo mtumbo umeuona? Hamna mitoto miwili lakini halafu hivyo anavyocheza na hata huruma alo. Watoto wataje kutoka shingo zimekaa upande hawa. Ah. Mimi angekuwa mke wangu umeshaachana naye zamani, mimi sitaki mambo kama haya.
Kama kawaida yangu, mibuno mibuno tu, sina baya. Marafiki
Wewe vipi wewe? Hivi wewe mke una akili kweli? Wewe una akili kweli? Nimetoka sasa hivi nimekwambia usije kuvaa upumbavu wako, umefaa tena. Unasemaje? Yaani unanipa hasira. Unanipa hasira. Nimetoka muda sio mrefu hapa mke wangu. Acha upumbavu wako. Sawa? Umekaa zako tatu screen hapo hivi hivi ikifika mke nakata viuno. Yaani mke wa mtu kabisa unakata viuno. Yaani natamani kabisa kama nikunyonge hivi, sijui nikuache hivi. Yaani watu wote mitaani huko wanaangalia mke wangu mimi, unashukwa tu, dunia nzima inakuangalia wewe. Hivi ni mwanamke wa kabila gani lakini? Wewe kungu wako nani alikuwa wewe? Wewe mwanamke utaniua kwa pressure. Wallahi taala, yaani kijana watu mdogo kabisa utaniua kwa pressure kabisa yani. Hebu toka hapo. Aksa. Mbona hakika sasa nakuja hapa mwanangu?
Ah, uhakika upo na anakuja, sio muda hapa.
Ah, unajua bwana mastaa wana vimba vimba kidogo atafika kweli hapa.
Wewe leo sijali. Anafika sio muda.
Ah, ni mwanamke nikimpata mwanangu, mimi namuoa uhakika yani sikufichi. Yaani mwanamke namkubali kichizi yani.
Hapo ndio unapofeli. Yule demu sio kuoa. Yaani yule demu masaa 24 TikTok na TikTok na yeye. Hata kuja ukamuoa kazi bure tu. Utajipotezea. Yaani yule demu yeye kazi yake TikTok tu, hana business nyingine.
Aksa. Huyo namuweza na na uhakika nambadilisha. Akinyewe ndo anambadilisha. Wewe mtoto mzuri, mbona umuone mwanangu? Tunafutia. Sio umeelewa? Hebu pige simu kwanza. Hapa unaweka hivi.
Sawa, subiri. Halo Soso. Uko wapi? Ah, basi mimi nakusubiri hapa hapa. Ya so muda lakini usichelewe. Poa poa.
Sasa
Mkubwa.
kweli. Ah, Soso Soso fika eh. Soso TZ. Ana nikimpata mwanangu wapi mtakoma hapa.
Chuma kile kinakuja.
Ah.
Mambo.
Poa Soso. Ah, Soso. Nakuitia hapa kwa jambo moja tu. Hapa na mshikaji wangu ana mazungumzo na wewe. Kwa hiyo njoo kae hapa. Wewe Majalo, mida basi.
Basi poa.
Poa poa.
Poa. Mambo.
Poa.
Poa. Okay, kwanza sasa unajua mimi unifahamu lakini naitwa Majalo. Na mshikaji wake na Aksan kama alivyokuelekeza. Alafu pia mimi ni shabiki yako sana. Napenda video zako kwa posti TikTok na kufuatilia sana kwa kweli. Sasa unajua mimi sitaki kupoteza muda. Kiukweli kabisa ni mwazi. Mimi nimevutwa sana na wewe. Jinsi ulivyo, uzuri wako.
Lakini pia unavyojiposti, so nimetokezwa kukuelewa sana, kukupenda.
Kwa hiyo unanipenda kwa sababu unajiposti TikTok.
Oh, sio kama nimekupenda kwa sababu unajiposti tu, hapana. Ila mimi nimekujulia TikTok, maana yake nimekuona TikTok. Sawa. Kwa hiyo sasa unajua mtu unaweza kumpenda mtu sehemu yoyote vile. Kwa mimi nimekupenda kutoka jinsi ambavyo ulivyo. Sawa, una muonekano mzuri mashallah. Kwa hiyo nahitaji kuwa nawe, na lengo langu kubwa mimi nataka nikuoe kabisa kama utaridhia.
Sasa mimi nina mambo mengi, mimi nina dream kubwa. Kwa hiyo kuolewa kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Kwa sababu najua ukiolewa kila kitu kinakuwa kinasimama. Hutoniruhusu tena niwe naingia live, niwe nafanya vitu vyangu. Hutoniruhusu.
Hapana sasa. Mimi nikikuoa ukiniridhia na kweli sitakukataza. Utafanya kazi zako fresh kabisa. Mimi lengo tulikuwa nayo wewe mke wangu, basi mambo mengine endelee.
Ndio mnavyosemaga nyinyi.
Hamna. Niruhusu basi nije nikuoe, alafu mwenyewe utaona kabisa.
Basi sawa.
Kwa hiyo vipi, niruhusu nije kwenu?
Nakuruhusu uje, njoo kama uko tayari.
Asante sana. Na nakuahidi yani mimi hapa nikiondoka hapa tu nakwenda kuongea na familia, basi mambo mengine yatafuata. Yaani sicheleweshi yani.
Sawa.
Sawa. Unanipa hasira. Nimetoka muda sio mrefu hapa mke wangu. Acha upumbavu wako. Sawa? Umekaza kwa top screen hapo hivi hivi ikifika mke nakata viuno. Yaani mke wangu kabisa unakata viuno. Yaani natamani kabisa kama nikunyonge hivi, sijui nikuache hivi. Mke wangu, nisamehe. Naomba unisamehe mwenzio kwa sababu najua nimekukwaza, nimekufokea. Lakini yote ni kwa sababu mume wako nakupenda sana, alafu napenda uishi kwa heshima. Kwa hiyo zilikuwa ni hasira tu mke wangu. Kwa sababu sikupenda kukuona upo kwenye mitandao alafu nimeshakukataza. Alafu watu mitaani wanakuangalia tu hivi, wanakusifia. Mimi nimejisikia vibaya kwa kweli. Lakini sikutaka nikufokea mke wangu.
Mimi sijapenda mkuja kunisema pale mbele ya marafiki zangu. Mashabiki zangu wote wameniona kama wamenifokea. Na mimi hata sijaenda kufanya hivyo kwa ubaya. Mimi nimeona tu kwa sababu mashabiki zangu wamenimisi niende nikafanya hivyo.
Ndio maana nikasema nisamehe mke wangu. Najua nimekukosea, sawa, nakubali, wala sikatai. Lakini sasa ningefanyaje fikiri yako wakati wewe ni mke wangu?
Wewe mwenyewe umenijua mimi kwenye mitandao. Na uliniambia mwenyewe kama nitakusupport, utazidi kuwa na mashabiki wengi TikTok. Lakini leo umenioa, umenitia mimba mimi, unaniambia vitu hivyo nisivifanye. Basi sawa, nimekuelewa, lakini mimba yangu mimi inanipelekesha, lazima nifanye hivyo. Unakuja unanifokea, unanishikashika kwa nguvu, unaniumiza hivi. Yaani umeniumiza sana.
Nisamehe tu bure. Lakini pia nikuombe kitu. Kwa sasa hivi kutokana na hali yako uliokuwa nayo, nikuombe usingeweza kufanya hayo mambo basi.
Usijiposti. Sawa. Ila ukijifungua tu utafanya sawa, mimi nimekuruhusu.
Sawa.
Sawa. Atuweke. Kwa mzito naye.
Haya, sasa mzee Alkasusi, hapa challenge yetu yaitwa nginja nginja.
Si mambo ya kina zombi hayo.
Ndio kumbe wajua.
Zombi siku hizi biti hazipigwaji. Zombi biti siku hizi hazipigwaji.
Mzee mkorofi sana. Kama zijua hamna shida, itabidi tuanze.
Haina noma.
Haya.
Haina noma. Ushajipanga wewe?
Wewe tu.
Washa moto.
Tulia.
Washa moto.
Tulia. Habari gani? Ni hao. Assalamu alaikum. Sasa namaste. Hiyo. Comment ça va? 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 Aya ça va. Hiyo. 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 Mzee Alkasusi nginja nginja yaja yo.
Tupoteana huko.
Hiyo, hiyo. Nginja nginja nginja. Nginja nginja nginja. Nginja nginja nginja. Nginja nginja nginja.
Navyompenda mimi mkaka jamani. Ndio Kimwenge.
Usijitofahamu kashifa ushuzi umekuja mbele za watu. Tuseme hujaniona au vipi?
Nitakuona wapi mke wangu leo jua kali? Natoka na bahari kwa mguu. Unaona? Na jambo mikalo kesho gangani.
Haya, liwapi?
Mke wangu. Kama ni ya kunywa?
Liwapi?
Mume wangu. Ndio kule Kimwenge. Mimi ananiacha hoi.
Unafanyaje?
Mume wangu.
Kimwenge.
Hivi ndo Mpemba?
Mpemba.
Mimi lafuzi yake tunanichekeshaga.
Tena.
Kimwenge na nitumie namba zako. Nataka tufanye collab mimi na wewe. Tumie namba zako tuchati WhatsApp tuelewane.
Mimi nipo.
Kuna la zaidi lolote?
Hakuna.
Ah, so baki salama basi.
Haya, poa.
Haya.
Hello. Ehe, Kimwenge uko wapi? Maana mambo yangu yashakuwa sawa, ninataka nitoke. Kumbe hapo tu. Sasa hivi natia timu ndugu yangu. Tumbo langu wala halinisumbui. Haya poa.
Haya. Sasa Soso, kwanza leo shukuru kitu kimoja, kupata fursa ya kushuti na wasanii kama sisi wakubwa. Maana ukiingia TikTok watu ona sisi tumeanza Alkasusi. Lakini hao ma TikTok wengine hao wengine wanaofanya huko makelele tuna vigelegele. Kunaona? Sasa hapa challenge yetu ya leo hapa inaitwa Ozambe. Wejua?
Shaijua hiyo.
Ushajua? Vizuri. Sasa basi jengine la kuongezea hapa itabidi uanze na mzee kisha malizia na mie. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, hamna shida. Sasa jambo la maana uende ukakae kwenye paja pale. Sawa? Pale wewe na mzee. Wewe ni Shifula, yule pale ni Ozambe. Sawa? Haya nenda. Mimi na warekodi hapa.
Yes, Chipula babu kubwa, babu kubwa, babu kubwa, babu kubwa, babu kubwa, babu kubwa, babu kubwa Chipula.
Haya, mzee Alkasusi, twashuti sasa. Haya, be serious. Action.
Ozambe Chipula, Ozambe Chipula, Ozambe Chipula, Ozambe Chipula, Ozambe Chipula. Mbuzi kalia me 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 mama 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 me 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 mama me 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 mama ma.
Safi. Kazi ishakwisha sasa. Sasa zamu yangu. Sawa mzee Alkasusi? Haya, zamu yangu sasa.
Chipula.
Nimeipenda hiyo.
Chipula.
Sawa. Hiyo nimeipenda. Tena nzuri. Sasa waja kwangu sasa. Sawa?
Sawa.
Ehe, safi sana. Haya. Okay. Haya. Sasa njoo. Zamu yangu sasa. Wow. Ehe, hapo fresh. Kunaona? Yaani hapo, yani kikitu mwatu kitu, basi una linki kama zote. Haya. Ovanje kibula, ovanje kibula, ovanje kibula, ovanje kibula, ovanje. Mbuzi kagoma kwenda me, mbuzi kagoma kwenda me, mbuzi kagoma kwenda me, mbuzi kagoma kwenda me, mbuzi kagoma kwenda me. Ovanje kibula, ovanje, wewe kibula, ovanje, kibula, ovanje, kibula.
Mwenzangu, Nimechoka.
Nini? Fresh lakini?
Mambo poa. Babu kubwa. Babu kubwa.
Jamani mimi naondoka.
Poa.
Basi sawa, hamna shida, wewe nenda. Ehe.
Mambo mazuri tu.
Haya.
Usimind wewe, mambo madogo tu hayo.
Unaona mambo hayo? Ehe. Ehe, wewe unavyofanya hivi. Hebu yeki yangu.
Yako unaona hiyo? Yako
kweli. Halafu pale mnakuja kufanya ile ya tumbo. Zambe sifula, oh zambe sifula, oh zambe sifula, oh zambe. Ah, basi ishatosha hiyo. Ishatosha. Tukaiangalie, tukaitengeze.
Tuongeze moja.
Haya, oh zambe sifula. Sifula. Twende zetu, twende zetu.
TikTok. TikTok.
Mixing Bare.
TikTok.
Wapi?
Nienda kununua udongo.
Sasa ndo mlango umeshindwa kufunga kweli?
Silikuwa naenda tu mara moja na kurudi.
Na udongo wenyewe wapi?
Nimekosa ndo maana nimerudi.
Kimwenge ndugu yangu, hebu acha tuangalie hiyo video. Nipate kuiona kwa uhakika sasa ipo katika standard gani. Hebu lete tuangalie.
Ya.
Rafiki yangu, kitu kikali hichi.
Eh?
Hii video kali.
Ehe.
Hii video kali tena kiboko. Imetoka fantastic. Sasa sikiliza. Wewe usiwe mjinga wewe. Hii nataka hivi sasa hivi irushwe. Sio tukae tena tumsubiri ajifungue, sijui nini ajifungue afanye nini, hakuna. Hii nataka leo leo hii bando limo.
Mulimo he.
Washa moto.
Hani sikilize.
Naam.
Maana mimi nilikuwa na wazo hilo hilo.
Hivyo eh?
Ehe. Lakini wakati na wewe unalo, basi hamna shida. Ngoja mimi nilitume.
Tuma kitu.
Ha, ngojea. Tulia niingie TikTok. Mzee Alkasusi Kimwenge vituko Ovande. Hiyo 60, 70, hiyo 80, 90, 100.
Oh, babu kubwa. Hakuna kukaa sijui ajifungue afanye nini saa ngapi.
Nini nini? Ah.
Sasa tutaonana mimi na wewe.
Sawa.
Eh?
Ehe.
Lakini nataka hiyo leo leo tuhakikishe leo hiyo uhakika watu leo watajua kama sisi watu gani katika nchi hii.
Kula chuma hicho.
Haina noma ndugu yangu.
Kitu kihewani hicho.
Haina noma. Tutaonana ndugu yangu.
Ehe. Wewe usijali, subiri matokeo tu baadaye haja kuonesha.
Poa.
Viewers na watu wengi tu.
Haina noma.
Ehe. Ah, subiri subiri nini nino.
Haina noma. Poa.
Ni mwenye kwa kifurahi. Aseme vile tu kiachie. Video kikali kama hichi. Tulia. Tu hewani.
Sijui ninge live. Naona leo hata hamna issue kwa TikTok. Jamani hao. Yaani huyu mdada mimi nampenda. We, Ozambe, humu tu, humu tu. Mbona imeondoka sasa? Aha. Jamani, na huyu mzee nao, na huyu yupo.
Chuma kimeachiwa hicho. Ah ah. Yaani huyu mwanamke kadata. Yaani huyu kadata na TikTok. Halafu sasa na tumbo lote hili. Huyu kweli chizi TikTok. Oh zambi, oh zambi, oh zambi. Mzee chika leo akampakata hapa. Alafu oh zambi. Sana mbambi hapa huyu. Ah ah. Yaani hapa siwezi kufaidi peke yangu. Ngoja nimfuate Chado hapa. Tuka enjoy burudani mapema hapa.
Ha. Mume wangu we! Njoo, mume wangu! Njoo! Njoo! Njoo wane! Makubwa, madogo ya nafuu.
Huyu bana hajachoka tu huyu naye. Ndio usio unacheka, sio ya kucheka hayo.
Mama. Ah, shida ndio chekwa. Shida. Maana si raha hii. Hii ni shida.
Hayo mauno umeyaona kwanza, umeona mauno? Haya mzee.
Mtihani.
Mkiona kwanza, mkiona.
Hiki hapa, kitu hiki hapa, hiki hapa.
Nini kitu cha hapa? Hichi.
Simu yangu imeisha chaji bana. Da.
Hichi hapa kitu.
Hayo mauno umeyaona? Eh?
Yaani huyo mzee ndiye anaponikosha mimi yani. Wewe unamkuta kakaa alafu kampakata yule mtoto wa kike alafu oh zambi, oh zambi, mbuzi kalia me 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 me.
Yaani mzee ana hatari huyu.
Hana watoto huyu.
Alafu sasa huyo mtoto wa kike ndiye kajiachia pale na kile kitumbo chake kinavyocheza kile.
Unamwona jana mwezi ujana wake ongo.
Wewe mzee.
Alafu hivi sasa unasikia mjamzito ana joto.
Sasa na kile
Sasa huyu itakuwa mzee anaona baridi afu ndo kafuata joto.
yani hapo mwanangu Majalo hana mke. Yaani kaenda kuoa mke TikToker. Yaani sio TikToker, huyo chizi TikToker. Mwanamke huyu
Shida kwamba unajua nini halafu wengine wanakula poda, wengine wanakula udongo. Sasa yeye mzimu wake uko hapa.
Ah, sio kwa starehe hapa. Hii hapana, hii chizi TikTok.
Au umeoja ndio mambo kama haya.
Yaani mimi najua kabisa ingekwamia hapa, mbona talaka moja tu huyo kwenu.
Mabao kwenu.
Hebu niombe fanye zalio tena mke wangu.
Yaani mimi mwenyewe nimechoka kama nini?
Kwa nini siku ngapi?
Yaani sijui wiki kitu kama hicho.
Oh.
Kweli.
Kwa karibu tuna mama.
Sasa hivi natoka
Ah, haje tupate kumbimba bimba.
kubimba bimba?
Waje kubimba bimba, yani kumbembeleza mtoto unambimba yani.
Sijui. Ah, sawa. Ndio uende pempasi sasa.
Sawa. Haina shida. Atabaki Mararo peke yake na mtoto. Aksa. Poa. Kuna nini? Ah. Ndio sijui wewe kuna nini sasa? Sasa unaambie. Umefanya nini? Una uhakika ni yeye? Sawa. Wewe umefanya nini?
Nini?
Umefanya nini kwenye mtandao?
Mimi sijafanya kitu.
Wewe. Usitaki kunivuruga. Nakuuliza tena. Umefanya nini kwenye mtandao?
Sijafanya kitu chochote. Sasa mimi ningefanya si ningekwambia? Sijafanya chochote. Kila siku tuko wote hapa. Mimi nimeenda saa ngapi kwenda kujiripoti?
Hebu ingia kwenye mtandao sasa hivi.
Naingia ndio.
Haya, be serious. Action. Ozambe, chipula, ozambe, chipula, ozambe, chipula, ozambe, chipula, ozambe, chipula. Mbuzi kalia
Ila mume wangu mimi nilimwambia msiposti mpaka mimi nijifungue. Haki ya Mungu tena. Wallahi niliwaambia hivi msiposti mpaka nijifungue. Nashangaa ameposti.
me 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 me
Ah, Kimwenge, Kimwenge. Hivi Kimwenge kuna jitambua, si nilimwambia mimi siposti mpaka.
Sawa mzee Kasusi. Haya, zamu yako sasa.
Mbona lakini ananifanyia hivi kweli?
Chipula. Nimeipenda hiyo. Chipula.
Apokee. Yaani Kimwenge anaamua kunizalilisha mimi kweli, wanataka niharibu mimi ndoa yangu. Jamani, Kimwenge, Kimwenge, Kimwenge wewe, Kimwenge wewe, lakini ndo nini hivi kweli? Mimi nimemwambia msiposti hadi nijifungue.
Salala. Yahe.
Hii video sasa inaonekana watu wengi. Tena watu wengi. Sasa hivi ina watu 15,000. K. Hi. Nansubiri mzeealkasus tu hapa. Ajaone mambo. Kuituma tu jana jioni. Leo hii mida hii saa 4 hii. Ina watu 100,000 10,000. Toba. Hii.
Hivi unaona akili kweli wewe? Naongea nawe una akili kweli? Hivi kitu gani kimesababisha mumtafute mke wangu mimi alafu mnamrekodi? Alafu mnamposti sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Si mia bo, ni yule mzee yule si mia hasa.
Nisikilize. Hakuna kitu ambacho nimewamind kama kumrekodi mke wangu. Alafu sasa mnampakata kabisa. Mnamkobea.
Hatujampaka hata si kweli.
Nyamaza! Njoo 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 njoo.
Kwani kitu gani brother?
Njoo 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 njoo.
Tatizo nini?
Nisikilize. Yule mwanamke mliomrekodi ni mke wangu mimi. Sawa? Hivi angekuwa mke wako ungekubali wewe?
Hebu brother punguza jaza. Yule mwanamke kataka mwenyewe.
Angekuwa wewe ndo mke wako ungekubali?
Sikiliza brother. Yule mkeo kataka mwenyewe kwa sababu sisi anatujua professional naye anajua kama naye atatoka kimaisha. Sasa pale pana mpunga sio mchezo. Na hata wewe ukitaka na sisi vile vile tutakuchukua katika uzambe, uzambe, uzambe chipula, uzambe chipula, uzambe mbuzi kalia me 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 me. Na wewe mwenyewe utatoka kimaisha. Wewe vipi? Kwani tatizo?
Wewe mzee. Mzee nakuheshimu. Mzee nakuheshimu. Sasa nisikilizeni. Mfuta hiyo video.
Haya, haya.
Msinichanganye.
Hii.
Hem nione, hem nione.
Ona haipo tena, ona. Ona, hamna tu mambo mengi, ni ile tu. Na
Sasa nisikilizeni. Mke wangu mumkome. Sawa? Mkitaka mbona kipuze hao, tafuteni wanawake huko walishindikana mitaani huko. Sio mke wangu mimi.
Unaona upumbavu wako? Mimi nilikuona wewe mtu una akili, kumbe umekwenda kuchukua mke wa mtu yule. Wewe mfano na wewe hivyo ninavyokuambia, narejea tena kukwambia, ingekuwa mkeo ungekubali wewe? Wewe mbona hopeless kabisa wewe? Wewe wanawake waliojaa wote mcharuko, unakwenda kuchukua mke wa mtu. Si unataka kunitafutia mimi balaa wewe?
si tatizo hilo vo. Tatizo yule alikuwa naye hatuona hapo kwenye mitandao.
Yule alikuwa yule, kama yule ungekuwa oshani naye kwanza ungelimuuliza mwanzo kabla hujamchukua, umefeli. Wacharuko wamejaa tele mitaani humo, unakwenda kumchukua mke wa mtu. Wewe una maana kule kweli, una maana.
Basi tuachane naye, njoo tupige kipande chengine hapa ninakipata kizuri.
Achana na mimi. Tena kuanzia leo usinijue kabisa, achana na mimi fala wewe.
Mzeealkasus ya henjo, kuna kipande hapa.
Chukua time. Chukua time, chukua time.
Ah. Maisha kwa vipi hivi?
Kama leo Kimwenge kanivuruga kwelikweli. Wallahi kanivuruga ile mbaya, maana kanichafua, sasa maana akili yangu yote imeparaganyika. Kwa sababu leo nilikuwa na mpango wa kufanya TikTok leo babu kubwa. Lakini leo ndio imefeli kutokana na upumbavu wake aliofanya. Alafu anakwenda kunidanganya bwana, anakwenda kunichukulia wake za watu, rafiki yangu anataka kuja kunivunja mimi heshima yangu. Mimi ninapojulikana mimi bwana professional bwana. Leo watu wote mimi nafikiri wangeniona kwenye ma TV na wapi na wapi, si ningefeli. Wakati mimi mtu professional. Nilikuwa na bonge la contact leo nilifanye ile ndio viral huko, lakini lote limefeli bwana. Ama kweli leo kanipata kweli kweli, lakini poa. Ndio bora nikalale, maana naona nitaumiza kichwa. Mtihani.
Hivyo mwanamke, haya mambo yako ajabu utachalini. Nisikilize. Kiukweli nimechoka kuishi na wewe. Sawa? Acha nikuache uishi maisha ambayo umeyachagua mwenyewe. Kwa sababu unaona kabisa hauwezi kuishi na mimi.
Hamna mume wangu.
Nilisha kukataza mara kibao. Sitaki kukuona TikTok. Leo hii umekuja kurekodiwa na wanaume, umepakatwa. Alafu anakuposti worldwide. Watoto wakuona. Wewe ni mke wa mtu. Hauna heshima, haujiheshimu, yani upo upo tu kama mdudu yani. Hivi ulishe kujiuliza wazazi wangu mimi wakiona watachukuliaje?
Mume wangu usifanye hivyo, naomba unisamehe.
Nyamaza!
Nisamehe mume wangu.
Nisikilize. Kuanzia leo mimi nimenawa mikono yangu kabisa hivi. Nimesarenda mikono juu. Siwezi kuishi na wewe kwa sababu sikio lako wewe ni sikio la kufa, halisikii dawa. Kilichokufanya wewe utoke hapa mguu mosi mguu pili kwenda kujirekodi kitu gani? Wakati ni mke wa mtu. Kitu gani? Wewe ni mke wa mtu mama. Kwa nini utoke hapa mguu mosi mguu pili?
Wale pale master wa TikTok ndo wameniambia nende nikafanya nao challenge. Kama akaunti yangu mimi itakuwa, naomba unisamehe mume wangu, sirudii tena.
Sasa kama umefuata mastaa, utakwenda kuishi nao mastaa wenzako wa TikTok. Mimi siwezi kuishi na wewe na kuacha.
Nisamehe mume wangu.
Emka zako mtumbo wako hapo. Yaani mwanamke uelewi, mtumbo mkubwa umekaa zako kwenye mitandao tu huko. TikTok, master. Kuna master gani? Wewe star gani ambaye kwako wewe kawa star? Ulimbukeni tu. Sasa nisikilize. Nakusamehe, lakini hii ni mara ya mwisho. Nikija kukuona mara nyingine tena umekuja kupostiwa TikTok na mtumbo wako huo, thumma wallahi na kuapia na dini yangu ya Kiislamu, utakuwa sio mke wangu tena.
Sawa, nisamehe mume wangu, sirudii.
Waloanza peke peke kugombanisha viumbe, sasa yuko peke yake kama ng'ombe asopembe.
Yaani yahe uko vizuri. We hasa uko vizuri.
Mie huniwezi, mie ndo mzee mwenyewe wa TikTok, mzee Alkasus.
Kasi kwezi kweli.
Mimi ndo professional, mimi ndo mzee Alkasus hapa mjini.
Yahe kwa nanda huo, wantoa nyoka pangoni. Na halafu sasa huna tofauti na wale Wahindi.
Sasa rafiki yangu, kuna jabali moja kali ile unataka nikupe. Kwanza hapa bwana mkubwa tumefeli. Maana ndugu yangu nikikuonesha kitu followers yote imeshuka. Yaani ile akaunti yetu hamna kitu. Wala sikutegemea. Kwa hivyo hapa cha kufanya lazima tujipange.
Ni kweli, kwa sababu kutokana na hivi kwamba huko nilikotoka mimi nakuja kuomba radhi yale mambo tuliokwazana, tusameheane, tuanze tena kazi kaka yangu.
Kimwenge bado unayo tu yale rafiki yangu. Ah, yale achana nayo ndugu yangu. Sasa hivi sisi tupige kazi. Kuna jabali moja heavy ile nataka nilitayarishe. Tuje tulipige mpaka watu Ulaya waipate habari huko. Wewe unajua mimi napata simu kila siku. Na watu wananiambia we mzee wewe, we mwisho, we ushatuua. Sasa tena kitu gani kinakutia hofu? We achana nayo hayo.
Hapo ndo napokukubali.
Yasikushughulishe kabisa wala usimind mambo hayo ndugu yangu wewe.
Hamuna shida. Maana mpitako huko jamaa wanambia, "Vipi? Mbona mushuka hamuonekani?" Lakini sijapata hata kuwajibu.
Really?
Nawe.
Basi mimi niko pamoja na wewe. Kituo kinachofuata
Kituo kinachofuata. Tulia. Na contact hiyo nyingine ambayo niloiandaa. Tuifanye tena ya maana. Uhakika hasa hiyo.
tukafeli.
Hatufeli, halitokezi tena sa jambo kama lile.
Uhakika tusije tukafeli kama tulipofeli kipindi cha nyuma kile.
Wewe tu. Babu yangu hatufeli tena pale.
Ndio umeona ngoma iliposhuka hii. Au kuiona ngoma iliposhuka hii? Ngoma imeshuka sana na nataka mimi tuoneshe ule professional wetu, mimi na wewe. Nikikuwa nimefanya vizuri mimi ndio umefanya wewe.
Tena sasa hivi la kuongezea, tatafuta lona kincharuko charuko wale mambo wa mabeni mabeni wale. Wale ndo watufaa wale.
Maana yake safari hii tumefeli, tumechukua haki za watu, noma hiyo bwana.
Basi sawa, lishapita hilo.
Naitwa Kasusi, natokea Jamaika, napenda vitoto vembamba vembamba, vinene vinene, vekundu vekundu, vichinkiri chikiri, vibulbul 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 vibulbul, napenda chinkiri.
Bwana mkubwa fanya, fanya.
Ah, wewe na wewe unarusha stimu wewe. Hebu niache nile raha zangu bwana wewe, acha kunizingua bwana wewe. Ala.
Takusajitambulisha.
Mimi sasa nishakolea mdadi, usinizingue.
Haya. Haya twende.
Wewe vipi wewe? Napenda chinkiri, eya, napenda chinkiri, eya, napenda vibulbul, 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 bul, vibulbul, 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 vibulbul. Namwachia sasa bwana Kimwenge, bwana Kimwenge.
Sasa niangalia mimi sasa. Ninavyo play. Maana wewe hujua hangaisha majina tu hapa. Naitwa Kimwenge, natokea Jamaica, napenda kuroga. Aka, napenda kuroga. Napenda kuroga. Naitwa Kimwenge, napenda kuroga. Napenda kuroga. Napenda waganga. Napenda waganga. Napenda waganga.
Ah, wewe rafiki yangu umedata rafiki yangu. Una maana pesa mbili rafiki yangu. Umefika hadi mpaka kusema unaroga unapenda waganga. Ama we kweli mshikaji wangu umedata. Yaani boksi kabisa huna maana pesa mbili wewe. Umedata wewe kabisa hufai.
Lakini unawekwa mbele hapa.
Umefeli, umefeli. Unapenda waganga? Ah, una maana kwa heri. Kwa heri.
Yeye kasimama mbele hapa kamporoja anavyojua. Kwa hiyo naanza mie sasa kashaanza kukereka. Wewe ndo kama mimi najulikana mwanzo kuliko wewe. Hebu mpa simu yangu, mpa simu yangu. Haya. Wewe ndavi.
Oh. Sasa mke wangu kiukweli kabisa nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu umenipatia zawadi ya mtoto. Nikasema nisiwe mchoyo. Kwa vile mke wangu amenizalia na mimi kuanzia leo rasmi na kuhusu kufanya challenge. Sio, umeelewa? Yaani rasmi ni kuanzia leo utaposti TikTok video zako, challenge zako utafanya. Lakini kwa sharti hili, sitaki kunafanya challenge ambazo za kitovu adabu. Fanya challenge ambazo zina heshima, sawa? Na kwa mara ya kwanza tunafanya challenge mimi na wewe sasa.
Muongo.
Mimi sina kwambia kweli. Mimi kuna challenge nazijua, ile kuna moja ile imetrend sasa hivi inaitwa tin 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 wo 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 wo. Tunafanya, nipe simu yako. Ili nikuonyeshe kama kweli tunafanya. TikTok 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 TikTok. Sawa.
Enyi na-aga na esoghị n'azụ. Enyi na-aga na esoghị n'azụ.
Ige ntị.
TikTok. TikTok.
Mixing Bare.
TikTok. TikTok.
TikTok. TikTok.
Mixing Bare.
TikTok. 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 TikTok.
Mixing Bare.
TikTok. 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 TikTok.
Mixing Bare.
TikTok. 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 TikTok.
Naomba unikubalie, alafu kila kitu kitaenda sawa.
Mimi mwanamume maneno mingi simuwezi, sawa? Onyesha japo vitendo basi nijue yes, nikiwa na Brown nitapata ninachotaka.
Kitu hichi. Hichi hapa.
Kwanza unajua Afrika kama mimi tumbo niwasha. Ukisikia baya nini? Huyo aliyokudanganya akakwambia baya ni hili nani?
Anataka abaya la 250,000. Tatolea wapi 250,000 mwanangu? Na ukishinda kupambana majani, kuna wanaume wenzako huku watakupambania. Unashindwa nini kumtekelezea kila kitu ambacho unachotaka?
Mniambie umenunua shilingi ngapi?
Changamka mjini hapa.
Hehe! Raha ya kuongwa.
Kula chuma hiyo.
Angalia, ni uziwani ni huo.
Yule fundi ndo kambakisha tu hapa. Kama kankwambia kwamba ashona udhuri, kambakisha na uzi hata ule kifungu ashona tu.
Hivyo nipiga nje na sana zangu au?
Hata uje wetu, ndio complete.
Kiukweli kabisa siwezi kuikalifisha nafsi yangu. Sawa, mimi nipo hapa.
Tena ninasahau. Huu leo hamuliki, haulaliki, hamweki maji. Ukienda huko urudi na abaya hapa.
Wewe sio kupo 5,000, wewe ni wakupua mabaya kama hayo. Yaani hapo bado raba tu. Vae raba alafu kitu kiendani.
Namba 39.
Sisi watu wazima tukiangalia tu vipimo vyote tunavijua.
Abaya, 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 abaya.
Tangazo. Sele amepotea. Yeyote atakayefanikiwa kumuona, naomba atoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu na yeye. Sele amepotea.
Moza, uwezekano wa kupona Sele uko mikononi mwako, lakini unatakiwa ufanye jambo la siri na uwe mjasiri.
Hali ya mwanangu aliyo msikubaliani nayo.
Hivi uliwezaje kuwa mchawi?
Huu sio muda wa maswali na majibu.
Usitake kujua undani wangu.
Mama. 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 Mama, amka mama.
Sele, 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 Sele. Kwa taarifa yako, huyo mtu unayemtafuta namjua alipo.
Unatufuatilia, si ndio? Kilichokufanya utoke chumbani kwako uje chini ya mlango wa chumba chetu kitu gani?
Siku nikigundua kwamba mke wangu yumo ndani, ama zako ama zangu.
Kukutwa na maiti ndani ni kesi nyingine kabisa. Tunachotakiwa hapa ni kumtoa ndani kwa aina yoyote ile.
Yaani kwa kweli najuta. Najuta sijui kwa nini Mwinyi mwana kaamua kuja nyumbani kwangu usiku.